Ladies and gentlemen, kama judiciary ndio inafaa itetee Wakenya na ndio inalia. If you see a sitting Chief Justice of Republic of Kenya is crying, things are not normal. Martha Koome is regretting too much why he gave William Ruto victory in 2022. Remember, Martha Koome alikataa hata kusikiza ile komiti yenye ilifaa isikize ile maneno ya Rigathi Gachagua, ile Rigathi Gachagua impeachment, ile maneno. Chief Justice alikataa, akatuma naibu wake ndio asikize hiyo maneno. Aliona hiyo maneno ni kidogo sana. The country is in bad condition as I speak right now. But the moment Chief Justice anakuja na analilia watu, it is bad for the country. The position of Chief Justice, judiciary is one of the arms of the government. Without judiciary, a government cannot be called a government. So the moment one arm is crying for the other, it is dangerous as a country. According to me, Ruto amerealize kwamba inapo itafika 2027 Martha Koome hatakuwa. It is either atatolewa, aresign ama term yake itaisha. So Ruto ana maneno na yeye. Ruto alikuwa na maneno na yeye 2022. Hatuwezi jua kama alibribiwa ama hakubribiwa. We cannot tell. But saa hii zile vitu alikuwa anasema ni hot air. Saa hii sio hot air. Saa hii sio hot air, na hata yeye mwenyewe anajua sio hot air. Mahali Chief Justice ako anajaribu kuomba hata Mungu ili election ifike haraka, William Ruto aende nyumbani. Just the other time alisema William Ruto amechaguliwa vizuri, hakuiba kura, kila kitu imeenda shwari. Story ya Jose Camargo alisema hot air, but I predict Jose Camargo will be again in 2027. I don't know whether Martha Koome atasema tena ni hot air ama sio hot air, but let Martha Koome asilie kwa kamera, asidanganye watu kukulia kwa kamera. Aambie watu ama aode William Ruto kwamba yeye ndio anafanya abduction, awache kuzurura. Kuzurura ni nonsense. Asizurure, aambie William Ruto direct kwa macho yake kwamba wewe ndio uko nyuma ya abductions. The moment watu wanakuwa abduct, what is the work of police? Kazi ya police hakuna, ni kudefend wananchi. Hakuna police station sahi, hakuna remand, hakuna prison. Wale wamefungwa, it's like hakuna kitu wamefanya. Sasa kama unakuwa abduct, hakuna mwenye anajua shida yenye umefanya, unaenda unawawa, unatupwa kwa mochari. What are those? Unakuwa tortured kwanza, alafu unawawa. Is that a country? So the easy going of Martha Karua ndio ikaleta hizi shida zote. Easy going of Martha Koome ndio ikaleta hizi shida zote. Easy going of Chief Justice ndio ikaleta hizi shida zote. You cannot compare Martha Koome and David Kenani Maraga. David Kenani Maraga kama aliona yeye vizuri kwamba election ya 2017 haikuenda vizuri, aliamua kunullify mchana jua ikiwaka, hakuna kitu ilimfanyia, ni threatening tu kidogo kidogo, hakuna kitu. Sasa the moment Martha Koome ameanza kuchukua mkondo ingine ya kutetea either one side, Hiyo ndio ikaleta Kenya ikakuwa mbaya kabisa na bado itaendelea kukua mbaya kabisa. With those few remarks, Martha Koome is not in good term with William Samoei Ruto as I speak right now. Martha Koome anaona kwamba William Samoei Ruto is behind the abductions. That is how she's seeing it. But he cannot tell directly. Ukisoma speech zake anaona Ruto ndio ana abduct Wakenya to manage politics. Thank you very much for watching this particular video.